Watu wengi tunafahamu ya kwamba mrembo Chioma pamoja na mke wa Jux Priscilla ni marafiki wa karibu sana, na tulishuhudia hata kile kipindi cha ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, Chioma alikuwa ni moja kati ya wanadada ambao walikuwa kipaumbele sana kwa ajili tu ya kumsapoti rafiki yake kipenzi Priscilla. Lakini moja kati ya habari ambayo imeweza kutufikia katika media yetu pendwa ya Mai TV siku ya leo, inasemekana msanii Jux kabla hajaanza mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Priscilla, mtu wa kwanza kumuona alikuwa Chioma. Yani Jux jicho lake la kwanza lilimwangukia Chioma, lakini story ambazo zipo inasemekana Chioma alimgomea Jux na kumwambia kwamba hapendi watoto wadogo, yeye anapenda watu ambao wamemzidi umri kwa asilimia kubwa sana. Ndipo Jux akaona okay, isiwe kesi, bora nihamie kwa rafiki mtu. Akahamia kwa Priscilla. Priscilla akaeleweka, na mpaka sasa hivi tunaweza kusema ni mke na mume na wanafurahia ndoa yao kwa asilimia kubwa sana. Ngoja tusikie namna ambavyo dada Maimartha ameweza kutoa ushahidi wa hii habari, namna ambavyo tumeweza kuipokea katika media hii, na namna ambavyo yeye binafsi analo la kuzungumza kuhusiana na hii story ya kwamba Jux alimuona wa kwanza kabisa bibie Chioma.
Njooni, haya mambo yashakuwa mengi. Hey, inasemekana wakati Jux anakutana na Priscilla na Chioma Good Hair, alimpenda Chioma. Ehe, akashikwa bega Chioma, akaongeleshwa. Chioma akasema I don't like small boys. Bwana, si ndio mpira ukasukumwa kwa Priscilla? Yaani imekuwa kizaazaa, unaambiwa Chioma akimwona Jux anajipigiliaje, anavaaje, ananukiaje? Hey. Hey, jamani tuendelee kula mtori tu, nyama ziko chini. Yaani siwezi kukueleza ukanielewa hapa kwenye hii sauti. Nakwambia kokote pale anakoalikwa Chioma na Jux, yaani anavaa mpaka anavaa tena, anapendeza mpaka anapendeza tena. Lakini ndo basi tena, Jux ashakuwa wa Priscilla. Sijui upo na mimi.